Mngekuwa mnaweza mkaingia kwenye akili yangu, hamwandamani barabarani, ni azimio tu, tutapanda mchele, tutapanda mchele, tutapanda mchele. Na hii sauti iende kila mahali, tutapanda mchele. Ifakara tutapanda mchele. Na CCP kule Moshi akizunguliwa wapi kule TPC, tutapanda mchele. Dawa ya msela ni kuwa msela zaidi yake. Yaani hapa maskini unaonekana kwa macho. Amesema hapa Boni, nenda Geita kwenye dhahabu, unaona umaskini kwa macho. Nenda kule Mererani kwenye Tanzanite, unauona umaskini kwa macho. Nenda kule Mtwara kwenye korosho, kwenye gesi, unaona maskini. Watu wa Mtwara na watu wa Morogoro ndio wameongoza kwa kuuza kuwa machinga pale Dar es Salaam Ubungo, mnauza karanga. Watu wanauza karanga, mayai, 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 mayai. People, naona napiga simu, mtoto wangu anaishi Dar, anafanya nini? Ni mjasiriamali, anauza mayai na karanga. Nenda hapa Mtwara kuna umaskini wa kupindukia. Nenda Lindi, Lindi katikati ya mji unaweza ukaununua mji wote, unauona umaskini kwa macho. Kule inatoka miogo, inatoka korosho, unatoka ufuta. Asante. Nenda Mwanza, nenda Singida kuna alizeti, kuna dhahabu. Nenda Mbeya kuna alizeti, kuna dhahabu, kuna maparachichi. Nenda Njombe kuna kahawa. Nchi hii imebarikiwa kila mahali, ila tunaongozwa na watu wapumbavu. Angalia mbuga za wanyama zilivyo nchi. Serengeti ni mbuga kubwa ya wanyama duniani. Una Ngorongoro, maajabu ya saba duniani. Una mlima Kilimanjaro, mlima mrembo wa kwanza mrembo duniani, wa pili duniani kwa urefu, unaopandwa na watalii wengi. Una ziwa Tanganyika, una ziwa Victoria, una ziwa Nyasa, una kila kitu cha kubadilisha uchumi wa nchi, ila una wapumbavu wako madarakani ambao hawafikirii. Dodoma pale kuna jua kali. Ungeweza kuzalisha umeme wa nchi kwa kutumia mkoa wa Dodoma peke yake, ukatumia sola, ungeacha kupigizana umeme wa maji unaosubiri mvua. Ungewasha nchi umeme kwa kutumia sola. Dodoma ni kama semi desert, Singida kuna jua, Dodoma, Shinyanga. Tengeneza vijiji vya sola, ingiza umeme kwenye gridi ya taifa. Usingetarajia umeme, uwe unatarajia mawingu ili kupata umeme. Wapumbavu wa umeme. Pumbavu. Umasikini mlionao nyie ni wa serikali. Ndio maana kuna wanaume wazile bungeni, mna wanaume wazima mle. Utasikia wanajiita wabunge, kazi yao ni moja tu, mama ameupiga mwingi, mama, mama, mama ameupiga mwingi, mama, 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 mama. Ame Samia ni mama yao. Na nyie kunasema kuna kielele nyie, mama, mama ameleta maji, mama. Samia sio mama yako, acha kielele. Mama, mama, mama. People, tumekuwa mabwege. Unapita unaona mabango, hata hapa nimeona na Ifakara. Eti mama awezesha wajasiriamali. Mama, ukiona Samia amepaka wanja, hiyo kodi, huo wanja umepaka, amepaka kwa pesa yako. Ukinunua vocha ya simu unakatwa kodi. Ukinunua mafuta bodaboda unakatwa kodi. Ukipanda bodaboda unakatwa kodi, kwa sababu bodaboda inatumia mafuta. Utamlipa bodaboda, mafuta akiisha bodaboda atakwenda sheli kuongeza. Nani amenunua mafuta? Ni bodaboda, ni wewe? Nani amelipa kodi? Ni bodaboda, ni wewe? Maana yake ukimwona Samia anakula, anatembea barabarani, ukamwona amevaa kilemba kipya, hiyo pesa ni yako.
People, siku huu ufahamu ukiwaingia, huu ufahamu siku ukiwaingia, nchi itabadilika, nchi itabadilika. Na hata nyinyi hapa hamjui kama nyinyi ni maskini, kwa sababu hata tofauti ya maisha bora na umaskini hamuyajui. Na kwa sababu kuna saa tukisema nyinyi maisha yenu ni mabaya, mnatushangaa kwa sababu nafikiri kulala na bata ndani ni maendeleo. Mmenormalize. Na ndio sababu tunapata shida kuhubiri katika mikutano. Na mimi nimesema mikutano yangu taongea siasa kidogo, alafu nitaongea na akili yenu sana, kwa sababu tusipofungua ufahamu wa binadamu wa nchi hii, watoto wetu watakuja kukojolea makaburi yetu, waseme tulikuwa na wazazi wapumbavu ambao hawakufanya kazi ya msingi. Tunakuwaje na maisha ya aina hii? Angalia mama zetu wote siku hizi ndio wamekuwa machinga. Mimi nikiwa mtoto nilikuwa sijawahi kuona mama barabarani eti anauza soksi ya mtumba ama chupi ya mtumba. Unapita barabarani unakuta mama wa miaka 70 ndio amebeba beseni, anauza vitu, samaki, anauza karanga, anauza miwa. Ukimwangalia miaka 60, miaka 70. Vijana wanaogopa kuoa, wanazaa, wanachukua watoto wanakuja kurundika kwa wazazi wao. Unakuta bibi mmoja ana watoto wengi, utafikiri ni nursery school, amerundikiwa watoto hapo. Vijana wote mmekuwa madereva pikipiki na mnadanganywa, mnapewa majina ya uongo, eti mnaitwa maafisa usafirishaji. Nani kasema nyinyi ni maafisa usafirishaji? Hawa vijana wanakufa maelfu kila siku, hapa afya. Ndugu zangu, acheni ajali mnazoziona. Bodaboda wanakaa hivi kila siku. Hawa vijana wanaumia ugongo na mtu mgongo. Baada ya miaka michache hawa wataumwa kiuno, wataumwa mgongo. Atakwenda hospitali kijana, ataambiwa kupima pingili ya manini inatakiwa shilingi 800,000. Atarudi nyumbani, ataenda kutafuta mwinjilisti, afanyiwe maombi, apakwe mafuta. Utapakwa mpaka oili. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Hali ni mbaya. Sasa hali hii tunatoka vipi? Kwa nini kila mtu anasema katiba mpya? Hamjui maana ya katiba nyie. Katiba ni mkataba kati ya watawala na wananchi. Yaani nyie mnampa mtawala kanuni yenu ya maisha kwamba sisi tunataka 1, 2, 3, na hivi ndivyo utakavyotuongoza. Lakini jana nimesema Ifakara na narudia kusema hapa, kwa nchi ninachokiona nchi hii, na hii nchi inaanza kuzunguka mara 4 sasa hivi, karibu majimbo yote. Nimeanza kufanya siasa nikiwa mtoto mdogo, sasa nimekuwa mtu mzima kabisa. Kwa hii mawazo yenu na akili zenu na ufahamu wenu huu, ni bahati mbaya sana nasema neno hili, hata Chadema tukichukua nchi, mkaendelea kuwa waoga mnavyokuwa, mkaendelea kufikiri mnavyofikiri, mkaendelea kutokujali maisha yenu na wenzenu na jirani zenu kama mnavyofanya, Chadema tutakuwa wabaya kama CCM. Kiongozi wa serikali bora madarakani sio serikali inayoingia madarakani, ni mwananchi mwenye akili timamu anayekataa upumbavu wa serikali. Hii katiba iliyoko sasa haijasema kura ziibiwe, haijasema polisi waue watu, haijasema polisi wateke watu. Hii katiba haijasema kura ziibiwe, haijasema rais na makamu wake watangazwe kwa nguvu, haijasema wabunge waende bungeni bila kuchaguliwa, haijasema. Lakini wameenda. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanaweza wakatengeneza katiba mpya, alafu uhuni wasibadilishe, wakabaki na uhuni wa zamani, watafanya upumbavu ule ule, lakini na katiba mpya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anayepaswa kuwashurutisha serikali kuwa na nidhamu na adabu ni Mwananchi mwenye uelewa ambaye atakataa upumbavu. Maana yake ni kwamba jirani yako akionewa, ndugu yako akafanyiwa kitu kibaya, polisi akamwonea mtu, ukajua anamwonea mtu, hiyo kesi sio ya mtu alionewa, hiyo kesi inakuwa ni ya watu wote wa Ruaha. Mnaingia barabarani kudai haki ya mtu mmoja. Mkifanya hivyo, wakaona hivyo, watakuwa na adabu. Sijui kama tunaelewana Ruaha, tunaelewana? Kwa pamoja na kudai katiba mpya, ni msingi maalum kabisa wa kufikiri ya kwamba vile vile tunahitaji fikra mpya juu ya maisha yetu. Hii kazi sio nyepesi. Hapa sisi tunamsema Samia, tunamsema Nchimbi, tunamsema Mwigulu, hatumsemi balozi wa nyumba kumi kumi. Lakini kati yenu nyie kuna wanaume hapa wanasikilizia mkutano kule, wanaogopa balozi wa nyumba kumi kumi ama diwani ama mtendaji. Mama, kama mme wako ni miongoni mwa wanaume wa aina hiyo, ukienda nyumbani mpe dera. Huna mme, mpe dera.
Pasuka Lema, pasuka.
Jana juzi wakati tunaingia wapi? Ifakara, akaja mtu mmoja alikuwa mstaafu wa serikali, akalisimamisha gari. Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Lema, simama. Nikasimama. Nikaenda, Mheshimiwa, hapa kuna shida sana. Barabara moja Mwenge wamekataa kuifungua, hali ni mbaya hapa. Sasa mheshimiwa, nikamwambia lakini sasa mheshimiwa, gari yako haina kodi. Nikasema huyu mwanaume vipi? Nikamwambia boya toka hapa, boya mkubwa wewe. Mheshimiwa, nataka mkaseme kwenye mkutano. Nikamwambia wewe umeshaongea mahali popote? Mimi naogopa. Nikamwambia unaogopa nini? Hao jamaa si unawajua? Nikamwambia una mke? Mke wako anajua ana mume? Mwambie amekosea. Na nchi wanaume wakisimama kudai hatima ya watoto na wajukuu zao, nchi inabadilika. Mimi nasema hivi, hii kazi siifanyi tena kwa ajili yenu. Siifanyi kwa ajili yenu. Nafanya kwa ajili ya Mungu. Sio kwa ajili yenu. Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu, siifanyi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Naifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua nafanya kazi ya baraka na ya thamani, na Mungu atanibariki mimi na uzao wangu, kwamba niliona mambo hayako sawa, sikukaa kimya. Na msingi wa mikutano hii, ili tudai katiba mpya, ili tusiendelee kuonewa, ni nyie kuwa na ufahamu. Lissu amekaa jela mwaka mzima, alipigwa risasi karibu 30, amekaa hospitali miaka 4. Mlifanya nini? Na ndio maana hawajaacha kuteka, kwa sababu hata walipomkamata kiongozi mkubwa wa upinzani wakampiga risasi, nyie mliendelea kunywa pombe na kushabikia mpira. Nchi gani? Nchi gani? Kwamba nchi hii mpira una maana kuliko maisha ya jirani yako. Mpira una maana kuliko maisha ya mwananchi wako. Mnasikia watu wametekwa, mnalalamika hapa, mnaonewa kwenye bei za sukari. Wanaume mmekaa, mnakaa kwenye drafti, mnashangilia Simba na Yanga. Tunawasaidiaje nyinyi?
Wametekwa na mpira.
Tunafanyaje? Oh, mheshimiwa, pigani kelele. Tumepiga kelele. Mimi nimeshaenda lock up zaidi ya mara 150 toka nimeanza kupiga hizi kelele.